Nimekusimamisha hapa kama vile kuna mtu nakufananisha naye.
Unanifananisha na nani?
Wewe sio rafiki na Zoveta?
Ndio mie.
Ni Sofia eh? Sawa. Sasa mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Embu kaeni chini na mdogo wenu muongee naye. Aache urafiki na Loleta. Loleta sio mtu mzuri. Yaani ni mtoto mdogo lakini ni mchawi sana. Mtaa mzima huu unamuogopa. Lakini nashangaa mdogo wenu nyie ameanza urafiki naye. Embu mkanyeni basi.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitamfikishia dada yake.
Sawa. Mimi langu lilikuwa ni hilo. Kama umenielewa sana nashukuru.
Misukosuko haiishi, kila siku bora jana, maisha changamoto.
Yaani shoga yangu, sijui hata nikwambiaje. Alichonifanyia yule bwana. Aliniahidi akipata pesa ataenda kupanga. Lakini amepata pesa ameondoka nje South Africa. Na ameniacha na mimba ya miezi 3. Sijui hata nitafanyaje.
Lakini ndugu wangu, mimi si nilikwambia kabla uitoe hiyo mimba, lakini uliona mimi sijui fala. Ungetoa mpaka sasa yote asingekuwepo. Na hapo ulipo unaishi na ndugu yako. Haya, unafanyaje sasa? Na wewe bwana kashakutelekeza.
Yaani nakumbuka ushauri wako. Bora tu nitoe mimba. Maana sijui hatima yangu ya baadaye itakuwa.
Maana ukitoa hiyo mimba utapata kazi, maisha mengine yataendelea.
Sawa, nimekuelewa.
Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Umejuaje kama nipo hapa?
Nimejua kama upo hapa kwa sababu nakupenda.
Sawa, uji wako ni nini?
Kwanza unajua mkeo kama amefariki?
Hapana, sijui.
Basi ndio ujue. Mke wako amefariki muda mrefu sana. Na nilijua tu kama utakuwa huna taarifa hizo kwa sababu cha kwanza unapenda sana kujiweka nyuma nyuma. Na kitu chengine familia ya mkeo haikutaki. Ngoja nikuoneshe mazishi ya mkeo yalivyokuwa. Umeona? Usilie. Huo ndio ukubwa. Hata mimi pia kwa sasa hivi mama wangu amefariki.
Pole sana.
Asante, nimeshapoa. Mwanzoni nililia kama wewe, ila sasa hivi nimeshashukuru Mungu. Pia nilikuwa nakuomba, lakini kama hautojali. Kwa sasa hivi mimi nyumbani nipo peke yangu. Nilikuwa naomba tuje kuishi wote.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa. Mimi naomba niende. Mimi naenda.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo.
Dada, kuna taarifa nimezisikia mtaani. Sijui kama ni za kweli au ni za uongo. Eti wewe umemuua shoga yako ili wewe uwe na rubaba. Kwani ni kweli?
Ndugu wangu, kuhusu hizo taarifa hata mimi nimezisikia, hazijaanza jana wala leo. Alafu hizo taarifa za kusema kwamba mimi nimemuua huyo dada au huyo shoga yangu, mbona mimi sijafanya chochote na sihusiki chochote. Tangu uchizi ulipomwanza huyo dada, mimi ndo nilianza namtafuta ili nimsaidie mpaka pale mauti ulipomfika. Lakini nashangaa maneno yamezidi kuwa ni mengi.
Maana mimi nilikuwa nataka niambie Dazoveti, lakini nikasema si jambo zuri, ngoja nikufuate mwenyewe nikuulize.
Mdogo wangu, hizo taarifa achana nazo kama zilivyo, maana haziwezi kuisha leo wala kesho, maana zitaendelea kusambaa na haifiki mwisho wake.
Aya, sawa.
Sawa mdogo wangu.
Misukosuko haiishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma eh, eh.
Habari?
Salama, samahani. Habari yako?
Salama.
Sasa bwana, nimekusimamisha, kuna kitu nataka nikwambie. Naona sasa hivi umeamua kudili na watoto wadogo, si ndio?
Unamaanisha nini kusema watoto wadogo?
Mtaa mzima unajua kama wewe hauna nguvu za kiume. Hivi Bobo, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo? Yaani umeamua kuchukua habari za kikubwa unawapa watoto wadogo. Mwanzo mbona umeniambia mimi haukusikia kwa mtu yoyote? Lakini umeenda kuambia watoto wadogo sio wakusaidie ili upone.
Hebu subiri kwanza. Unapozungumzia binti mmoja, binti gani?
Kuna binti mmoja hivi ambaye wewe ulimfuata ulimwambia akusaidie ili upone. Huyo binti ndo ambaye anatoa taarifa zako anazisambaza mtaa mzima. Mimi mwenyewe nimezisikia na hapa mtaa mzima hakuna siri.
Hivi unanijua wewe? Unajua haya maneno unayoongea yana hatari kiasi gani? Na unajua pindi nikifanya upelelezi wangu nikagundua kwamba unachokizungumza unakizusha kutoka katika mdomo wako, unajua kitu gani kitakukuta?
Sasa kwa nini niazushe na kwa nini kuongopee? Ninachokiongea na uhakika nacho. Binti anakutangazia sifa mbaya hapa mtaani. Hakuna asiyejua kama wewe una tatizo la nguvu za kiume.
Okay, sawa. Asante kwa taarifa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi nilikuwa nakwambia tu.
Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo.
Hivi unajua siku ambayo umenikera ni leo? Yaani leo umenikera kupitiliza. Haiwezekani wewe uniletee mtu, sawa, ukaniaminisha kwake, ukaniambia kwamba huyu mtu ana uwezo wa kukusaidia tatizo lako, nami nikamwamini. Cha kusababisha huyo rafiki yako huyo leo ndo anatoka aenda mtaani na kwenda kunisambazia mimi habari mbaya. Hiki kitu kimenikera sana. Yaani kimenikera mpaka yani mpaka sijui ni kitu gani cha kufanya. Yaani mimi kosa langu nini hasa labda? Kukuamini wewe?
Bobo, punguza kwanza moto. Huyo alokuambia ndo mbaya wako. Kwa shida yako nini? Subiri kwanza utibiwe. Usipopona ndo tufuate kwanza sisi utulaumu. Sio kupiga tu kelele tu.
Sawa. Mimi nasubiri. Nataka nione hatima ya huu mchezo ambao unaendelea hapa sasa hivi. Na kuhakikishia nikija kugundua kwamba hiki mnachokifanya ni kamchezo kadogo, mnanizunguka zunguka. Umeona mimi nina roho mbaya, ni mtu mbaya. Nikiona hiki mnachokifanya mnanizunguka, mnanichezea mchezo, nitakata ipoa.
Usinitishe babu. Wewe vipi?
Nisikutishe, nisikutishe, waulize wenzio.
Bwana.
Kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki.
Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Karibu sana.
Asante, nishakaribia.
Nafurahi sana kukuona leo umekuja tena nyumbani. Najua kwa sasa hivi umetambua nani mwenye upendo wa kweli kwako. Kiukweli Rubaba, nilikuwa nakupenda sana na nilikwambia sana kwa mara nyingi, ila ulikuwa unielewi kabisa. Lakini nashukuru kwa sasa hivi angalau umenielewa na umekuja nyumbani tena.
Kwanza kushukuru kwa ukarimu wako, maana siku zote ulikuwa ukiniambia usiamini. Nashukuru sana kwa hilo.
Nashukuru pia na wewe. Na kitu chengine nilikuwa nakuomba, punguza sana mawazo. Aliyekufa amekufa. Usiwe unakaa unamfikiria mtu mmoja muda wote. Mimi nipo kwa ajili yako na kuahidi nitakutoa mawazo yote na utasahau kila kitu.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Changamoto leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani
Please, rudisheni mamangu. Chini ya miguu yenu. Chini ya miguu yenu. Naomba mrudisheni mamangu. Rudisheni mamangu mimi. Mimi siwezi kuishi bila mamangu, please. Rudisheni mamangu. Kama kuna uwezekano, naomba tu mnirudishe vile vile kama zamani. Lakini mamangu amke. Mamangu amelala. Mamangu amki tena. Naomba mnirudisheni mamangu. Niko chini ya miguu yenu, please. Please. Fanya kitu.
Baba, hiyo imeisha hiyo. Baba yangu alisema mtu alofanyia hivyo lazima atakufa. Kwa hiyo hiyo imeisha.
misukosuko haishi, kila siku bora jana. Maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki.
Shoga yangu, yule bwana nimempeleka kwa mganga. Baada ya kumpeleka kwa mganga, alomfanyia hilo janga mama yake.
Mama yake? Shoga yangu. Mama yake ndo mfanyia kumbe hivyo.
Na ninavyokuambia mpaka sasa kashakufa.
Shoga yangu unaniambia kweli?
Kweli?
Unanitania sasa kaka tu sasa hivi kwenye hali gani yupo?
Hata kwa kwenye hali gani kashapona. Na mimi nikampa shati, akishapona tu anatakiwa kunioa.
Kwani kwa kweli ataka kukuoa?
Ndio.
Haya. Kama kwa kweli kuja tuone.
Ndio niko nasubiri.
Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Bebe msubiri. Wewe dada wewe, mpaka nimekuona. Hivi kati yangu mimi na wewe nani mchawi? Eh? Kati yangu mimi na wewe nani mchawi?
Wewe wa kumuua mke wa kina huyu ili uje umzalie na mimi nilomfurahisha huyu ili tupate familia. Nani mchawi?
Mbona sasa unazungumzia nini? Huyo nilomuua mimi ni nani? Mbona unataka kunipa dhambi za bure? Kwanza serikali haiamini uchawi. Wewe unazungumzia nini?
Na kuzungumzia wewe ulombebea huyu kaka mimba ili umzalie huyu mtoto uje umle nyama.
We koma. Tena ukome na ukomae. Una ushahidi gani kama nataka nile nyama? Umetumwa eh? Ushindwe. Wewe una ushahidi gani?
We mchawi, nakujua. Nakujua vizuri sana wewe ni mchawi. Unataka kumzalia huyu baba, huyo mtoto uje umle nyama. Ndio maana mamako mwenyewe ulimuua.
Wewe hivyo upo sawa wewe? Mimi mchawi nimekuulia nani? Nimekuulia wewe, koma wewe. Umesikia eh? Mimi sikuogopa hata kidogo.
Mimi mwenyewe sikuogopi vile vile.
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Hebu subiri. Subiri bwana.
Yaani wewe, yaani wewe leo ningekuonesha, ningekutoa hiyo mimba wewe.
Mwache maswala hayo.
Wewe mchawi, mchawi tu.
Toka hapa, ndio maana mtoto mdogo anatoa mimba mapema, muone kwanza.
Hebu achana naye mke wangu. Hebu achana naye. Hebu tuondoke, tuondoke, hebu tuondoke, tuondoke. Mbona mambo yanakuwa magumu?
Yaani yule. Mungu ukiniacha nimfundishe adabu yule.
Sasa mke wangu, wewe na hiyo hali. Ingawa nimekaa muda mrefu nikisubiri mtoto kwa hamu. Leo hii kweli uje umpoteze kiurahisi?
Anazingua bwana, yeye ana ushahidi gani kama mimi nataka nimle mtoto nyama?
Twende bana nyumbani.